Ngoja kwanza. Okay. Waheshimiwa viongozi, tunaomba tukae. Ndugu waombolezaji, mwili wa Mheshimiwa Elias John Kwandikwa mbunge tayari umeshawasili na kinachosubiriwa sasa ni kuwasili kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Hivyo wakati tunaendelea kumsubiria Mheshimiwa Rais, tuendelee kupata nyimbo za maombolezo. Asante, asante, asante. Waheshimiwa viongozi, ndugu waombolezaji, wakati tunamsubiri Mheshimiwa Rais aweze kuwasili, basi naomba nitumie fursa hii sasa kumuomba Padri Mkandala Romuald kutoka parokia ya Kilongawima Mbezi Beach kuongoza ibada. Padri Romuald, tafadhali.
Tusimame.
Kristo, Mungu atawaleta pamoja naye. Pumziko la milele. Kama Kristo alivyokufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Kristo, Mungu atawaleta pamoja naye.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tumekusanyika kumsindikiza mpendwa wetu Elias John Kwandikwa kutoka maisha ya duniani ili Mwenyezi Mungu aweze kumpokea kwake mbinguni. Na leo hii tunapoadhimisha sikukuu ya kung'ara kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tukitambua katika maisha yake akiwa kama Mkristo, lakini pia akiwa kama mtumishi wa taifa letu. Mwenyezi Mungu amjalie mng'aro wake uweze kuwa sababu ya utakaso na kumpokea kwake mbinguni. Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. E Mungu, mwanao pekee alipogeuka sura, ulithibitisha ukweli wa mafumbo ya imani kwa ushindi wa mababu. Hapo ukawahi kudokeza kwa namna ya ajabu kwamba utatufanya kuwa wanao kamili wa kambo. Utujalie sisi watumishi wako tuisikilize hiyo sauti ya mwanao mpenzi, tustahili kufanywa warithi pamoja nawe. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Tuketi na tusikilize masomo.
Somo la kitabu cha nabii Danieli. Mimi nilitazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Nikaona katika njozi za usiku, na tazama, Mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, akamleta karibu naye. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Neno la Bwana. Bwana ametamalaki juu sana kuliko nchi yote. Bwana ametamalaki, nchi na ishangilie, visiwa vingi na vifurahi, mawingu na giza vyamzunguka. Haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chake. Juu sana kuliko nchi yote. Shangilio.
Mimi ndimi ufufuo na uzima, yeye aniaminiye ajapokufa atakuwa anaishi. Mimi ndimi ufufuo na uzima, yeye aniaminiye ajapokufa atakuwa anaishi.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu aliwatoa Petro na Yakobo na Yohane akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani peke yao. Akageuka sura yake mbele yao, mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hakujua la kunena, kwa kuwa aliingiwa na hofu nyingi. Kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Mara hiyo walipotazama huku na huku, hawakuona mtu pamoja nao ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, aliwakataza wasimweleze mtu walioyaona, hata mwana wa Adamu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Wakalishika neno lile, wakiulizana wao kwa wao, huko kufufuka katika wafu maana yake nini? Neno la Bwana. Naomba tuketi, tuna muda mfupi. Ndugu zangu waombolezaji, tuko hapa kwa ajili ya ndugu yetu Elias John Kwandikwa, mbunge na waziri, ambaye imempendeza Mungu kumtwaa kwenye tarehe hiyo ya pili mwezi huu. Katika somo la Injili na hata la kwanza, tunawasikia hawa mitume wakiulizana wao kwa wao, uko kufufuka katika wafu manake nini?
Kwanza Yesu amegeuka sura mbele yao kuonesha utukufu ujao kwao, kwamba watakapoingia katika utukufu hawatakuwa na sura za namna kama walio nayo, bali watapewa miili mipya inayong'ara mieupe kabisa, tofauti na miili tulio nayo saizi, miili inayohitaji chakula, miili inayohitaji muda, inayohitaji usafiri, inayohitaji tiba, na hali maarufu saizi inayohitaji chanjo. Ukishaingia katika utaratibu mpya wa maisha ya mbinguni, unaingia katika kupewa mwili wa utukufu, na kwa kuwa umefaulu kupewa mwili wa utukufu, basi unaishi kwa kumuona Mungu uso kwa uso. Na hilo ni ombi la kila mmoja wetu, pasipo kujali unaabudu wapi. Kila mmoja angetamani amuone Mungu uso kwa uso, aimbe haleluya na hosana mbinguni. Na mbingu sio mahali kusema kwamba ni location, ni condition tu. Unabadilishwa kutoka katika kitu ulichokalia ghafla, upo katika utaratibu mwingine. Na maneno mengine ningeweza kueleza, lakini nitawatia hofu sana. Ninaachia hapo, na kwa sababu na muda ni mdogo. Tunachomwombea ndugu yetu Kwandikwa, kwa sababu alikuwa ni mtu mwema mno. Mwema mno. Ninaposema mwema mno ni maana hiyo. Mtu aliyeweza kuwa na masikio ya kusikia na kutenda kwa aliyoelezwa, hasa kutoka kwa wale wahitaji. Alikuwa ni mtu wetu wa maana sana, na tunaamini hata kwa Mungu ni mtu wa maana sana. Na kwa sababu hiyo tunaomba Mungu ampokee, tuseme amina. Tuiombee familia yake iweze kupokea msiba huu, ikitambua kwamba hapa duniani tunaishi kwa muda tu, na kila mmoja mwisho wa maisha yake ya duniani atapaswa kusafiri kumtafuta yule aliyemuumba pasipo yeye kuomba kuumbwa. Na tunaambiwa tumeumbwa na Mungu pasipo sisi kuweka chochote. Hatutaweza kumuona Mungu pasipo kuweka chochote. Kwandikwa ameweka chochote katika utendaji wake kanisani hasa, na hata ninyi wengine mliofanya nao kazi. Ni mtu ambaye ni mwema, ninarudia kwa mara nyingine, mwema, mwema mno. Tuombe wema wake na sisi tuambukizwe, kila mmoja wetu anayeomboleza hapa na walio nyumbani na watakaoshiriki kuzika huko nyumbani kwao waige wema wake. Tumsifu Yesu Kristo.